Mpendwa mtazamaji, ni mimi ndugu yako John Douglas Mugalu. Napenda kukaribisha tena katika kipindi hiki cha Douglas Ministry Channel. Na kama huja subscribe basi usisahau kusubscribe na pia kushare video hii na wengine. Unajua, tunavyoendelea kushare na wengine ndivyo tunavyoeneza neno la Mungu, na wewe pia utapata thawabu katika kushirikiana nami katika kueneza neno la Mungu wetu. Kwa hiyo si kama tunataka labda tupate subscribers wengi kama watu wengine wanavyofikiri, lakini lengo letu hasa ni kueneza neno la Mungu. Kwa hiyo wanavyolipata wengi ndivyo inavyokuwa vizuri. Sasa leo ninaenda kuongea somo jipya ambalo halina awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Itakuwa ni somo linalojitegemea la pekee. Nimejisikia kwamba naamini Roho wa Mungu ananisukuma niongee juu ya neno hili ambalo linahusu furaha ya Bwana katika Roho Mtakatifu. Ili tuwe washindi, lazima tudumishe kuwa na furaha ya Bwana katika maisha yetu na katika huduma. Kwa nini nasema hivi? Kwanza kabisa, ukisoma katika Nehemia kwa mfano mlango wa 8 mstari wa 10, maana neno la Mungu linasema hivi, linasema maana siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kwa utaona hapa watu wa Mungu walikuwa wanaaswa au wanashauriwa kwamba ile ni siku takatifu kwa Bwana. Mimi naamini kila siku tunatakiwa tuione ni siku takatifu kwa Bwana. Na wakaambiwa wasihuzunike. Kwa nini? Kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu zao. Kwa lugha nyingine, na sisi kama Wakristo leo ni fundisho kwetu kwamba ili tuwe na maisha ya ushindi, tuwe na maisha ya nguvu, tuwe na maisha ya utawala wa mwamini uliothibitika, tunahitaji kudumisha, kudumu katika upendo wa Mungu na katika furaha ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu ile furaha ndani mwake inapokuwepo ndiyo inakuwa ni njia ya nguvu kupitia. Na utaona hata katika tunda ile tunda moja ambalo lina matunda 9, katika yale matunda ya utu wema tunaona ya kwamba tunda la kwanza ni upendo, ndio linazaa mengine yote. Kwa utaona mtu aliyekwisha upendo ule wa Mungu, lile tunda linazaa furaha. Ni awamu ya pili au ni sehemu ya pili ya tunda la Roho ile lenye sehemu 9. Kwa utaona furaha ni muhimu sana tuwe nayo katika mioyo yetu na katika maisha yetu kwa ujumla na katika kazi zetu. Haina maana kwamba hatutapitia majaribu au hatutapitia adha au hatutapitia magonjwa au mateso, lakini Bwana Yesu alituambia kwamba yeye aliushinda ulimwengu. Kwa hiyo tujipe moyo. Duniani tunayo dhiki, anajua, lakini tujipe moyo. Kwa maana nyingine, tukijipa moyo tutaendelea kuwa na furaha, tukijua kwamba yeye aliushinda ulimwengu, na kwa kuwa aliushinda na sisi tutaushinda. Kwa sababu Biblia inasema kama Yesu alivyo ndivyo na sisi tulivyo humu ulimwenguni leo. Na hata alisema kazi nizitendazo wanaomwamini watafanya kazi hizo na hata kubwa zaidi, kwa sababu yeye anaenda kwa Baba. Kwa hiyo hakutuacha yatima, hakutuacha bila mamlaka, hakutuacha bila nguvu. Kwa hiyo tunatakiwa kama Wakristo tutafute sana kuwa na hiyo furaha ya Roho Mtakatifu na tufanye uamuzi. Kuwa na furaha ni jambo la uamuzi, sio itakudondokea tu, ni jambo la uamuzi. Na hii furaha huja kwa kumpokea kwanza Bwana Yesu. Unaokoka, unazaliwa mara ya pili, halafu unakuwa na uhusiano wa karibu na Mungu kwa njia ya sala na maombi na ibada na kusifu na kushukuru na dua. Unakuwa mtu wa kupenda kulisoma neno la Mungu, unakuwa karibu na Mungu, na ule uhusiano wako wa ndani, ule muunganiko kati yako na Mungu unakuwepo. Na kwa jinsi hiyo na kuwa katika hali ya maombi na kujaza nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo furaha ile inaimarika. Na hii uzuri wa hii furaha haitegemei mazingira ya nje. Kwa Kiingereza wanaita the joy of the Lord, of the joy of the Holy Spirit. Hii furaha ya Bwana inatoka ndani kwenda nje, haitegemei mazingira ya nje. Yakiwa mazuri ndio unapata furaha. Ile ni happiness, ni tofauti na joy. Joy inatoka ndani, happiness inatoka nje. Kwamba mtu akifurahi, ameona kitu kizuri, amepata wageni, amepata pesa, basi ana furaha ile ya hii tunayoongea ni furaha ambayo chimbuko lake na asili yake linatokana na uhusiano wa ndani na wa karibu na Mungu. Intimacy kwa Kiingereza. Kwa hiyo, kwa njia hiyo ya ibada, kusoma neno, kuwa muombaji, ndipo mtu unajawa na ile furaha ya Roho Mtakatifu na inakuwa ndio nguvu zako, na haitegemei mazingira ya nje. Ndio uzuri wake. Kwa hiyo unatakiwa ufanye uamuzi kwamba nitadumisha kufurahi katika Bwana. Mvua inyeshe, jua liwake, kuwe kiangazi, kuwe nini, mimi nimeamua nitadumu katika furaha ya Bwana. Usizime hiyo taa, usizime hiyo taa ya furaha, kwa sababu ukizima tu nguvu zako za kupambana na nguvu za giza na shetani zitapungua. Sasa nataka nikupe sababu kuu tatu kwa nini muhimu sana kudumisha furaha ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Sababu ya kwanza, furaha inafukuzia mbali mfadhaiko au depression kwa Kiingereza. Inafukuzia mbali ile roho ya mfadhaiko. Sababu unapokuwa na roho ya mfadhaiko, ndipo hapo kila kitu unachokiona unakitafsiri kuwa kama ni hasi. Kila kitu kinakuwa negative kwako. Hata mtu akikufanyia vizuri unasema huyu ananijikomba, anataka tu labda ni muone anafaa kuliko wengine. Usipofanyiwa wema unasema hawanipendi. Chochote kile Mungu anachokufanyia hutosheki. Unaangalia tu usichonacho, lakini huoni ulivyo navyo. Unakuwa huna moyo wa shukurani. Unakuwa ni mtu wakati wote wa manunguniko, wa kuwasema wengine vibaya, kwa sababu umeruhusu ule mfadhaiko. Na wengine wanakuwa na mfadhaiko mkubwa hata wanaogopa kutoka ndani. Pengine ametalikiwa na mume au na mke, au pengine amefiwa. Mwingine anaingiwa na huzuni ya kupita kiasi, anaruhusu furaha Roho Mtakatifu inatoweka kwa kuacha kutafuta uso wa Mungu kupitia sala na maombi na kujaa Roho Mtakatifu na kusoma Biblia. Halafu ile furaha inanyauka, inanyauka, inakwisha, anamnunia Mungu. Na hukumu humo sasa ndio na adui naye ananyemelea aweze kufanya nini? Aweze kukushambulia. Maana Biblia inasema Ibilisi kama simba angurumaye anatafuta mtu apate kummeza. Kama simba. Tunajua Yesu ndio simba halisi, maana anaitwa simba wa Yuda. Lakini yeye kama simba, kwa mfano wa tabia ya simba, maana yake anavizia. Na simba mara nyingi wanavizia yule ndama au yule nyumbu ambaye amejitenga na wenzake, au mdhaifu mdhaifu, anatembea kinyonge, amebaki nyuma peke yake, ndio wao wanaviziwa na kuuawa. Sasa na wewe unapoingia huzuni, jua tayari unakuwa mbali na Bwana, sababu ule ukaribu umepungua na ile furaha inanyauka, na basi matokeo yake shetani rahisi sana kukushambulia na kukutoa kwenye mwili wa Kristo. Ndio unaona mtu aliyelemewa na mfadhaiko anafika mahali hata kanisani haendi, na akiona Wakristo wale wanakuja anajificha, anakimbia uchochoroni, kwa sababu tayari ile furaha ya Bwana imetoweka na hana ujasiri tena. Ile nguvu ya kupambana na vitu ambavyo ni hasi haipo tena. Na ukisoma pia neno la Mungu katika Yohana 16:22 kwa mfano inasema, na ninyi sasa mna huzuni, lakini nitawaona tena na mioyo yenu itafurahi. Bwana Yesu anawaambia wanafunzi, na furaha yenu hakuna waondoleaye. Unaona eh? Ndio uzuri mwingine huu wa furaha ya Bwana, hakuna anayeweza kuiondoa. Si malaika wa giza, si wakuu wa anga, si yaliyopo, si yaliyopita, si yatakayokuja. Hakuna kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Neno la Mungu linasema. Kwa hiyo ndugu yangu, shikilia sana kuwa katika furaha ya Roho Mtakatifu. Hata kama adui amekuletea mashambulizi kiasi gani, tafuta mahali, nenda kwenye kona, piga magoti, muombe Mungu, jaa nguvu za Roho Mtakatifu, halafu utashangaa jinsi ambavyo furaha Itakuja Roho Mtakatifu na utapita katika yale mambo. Mtu mmoja alinishangaza akasema hivi, hata tuwapo dhaifu na tunapitia maeneo ya kutia huzuni, bado watu wanamuona Mungu zaidi. Kwa sababu Biblia inasema tulipo dhaifu ndipo tulipo na nguvu. Kwa sababu neema ya Mungu inakuja kujaza ule utupu uliopo au dhaifu katika maisha yako. Kwa kama wewe ni mdhaifu una huzuni, Roho wa Mungu yuko juu yako sana. Kwa maana anataka kuondoa hii huzuni, anajaa kwa wingi. Sasa utakapomruhusu utashangaa jinsi gani Mungu yuko karibu na wewe. Maana sasa moyo uliovunjika, Bwana hutaudharau. Mungu adharau moyo uliovunjika. Umefiwa na mwenzi, umefiwa na mama na baba na ndugu, umepata shida katika ndoa yako. Hayo jua Bwana Yesu yuko karibu na wewe sana kuliko hata ulipokuwa mzima. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ya kwamba ujue furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako, ndio silaha yako ya ulinzi ya mwisho, usiiachie. Sehemu ya pili, kwa nini ni muhimu tuwe na furaha ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu? Hii furaha inatusaidia sana katika sisi kupokea majibu ya maombi yetu kutoka kwa Mungu. Na hii furaha utaona sio tu kupokea majibu, hata tunapomtolea Mungu. Maana Biblia inasema Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Moyo wa ukunjufu ni kwa moyo wa furaha. Kuna watu wengine wanatoa kwa manunguniko. Hii zaka natoa tu, lakini bwana huyu mchungaji ananunua magari sana, anavaa vizuri, mimi hata sina kiatu bora. Hii naona langu natupa tu. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa manunguniko, unapokuwa vile, hata ile sadaka yako inaweza isipate kibali mbele za Mungu. Kwa sababu anasema anampenda yeye atoe kwa moyo wa ukunjufu au kwa moyo wa furaha. Kwa hiyo tunapokuwa na upendo na furaha ya Roho Mtakatifu inatusaidia kupokea hata kwa Mungu kwenye sala zetu. Na ukiangalia hata mtiririko katika neno hili la Wathesalonike wa kwanza, ule mlango wa 5 mstari wa 16 na hadi 18, neno la Mungu linasema furahini siku zote. Samahani, linasema furahini wakati wote, ombeni pasipo kukoma. Unaona eh? Shukuruni katika kila jambo, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili yenu mkiwa ndani ya Kristo Yesu. Unaona? Kwa hiyo tunaambiwa tufurahi wakati wote au tufurahi siku zote. Kwa nini? Kwa sababu tunapofurahi siku zote tunakuwa na ile nguvu. Ndipo hapa anasema halafu ombeni pasipo kukoma. Kwa hiyo unaweza kuona utangulizi hata ili uweze kufikia hatua ya kuomba pasipo kukoma ni kufanya nini? Ni kuwa katika Roho Mtakatifu na kuwa katika furaha ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona hapo neno la Mungu linatutia moyo ya kwamba tufurahi wakati wote. Alafu anasema sasa ndio baada ya hapo ombeni pasipo kukoma. Alafu shukuruni katika kila hali. Kwa maana haya ndio nini? Mapenzi ya Mungu kwa ajili yenu ndani ya Kristo Yesu. Kwa unaona ni mapenzi ya Mungu kumbe pia tufurahi wakati wote. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana kulinda hiyo furaha. Na kitu kikubwa shetani anakitafuta kwenye maisha yako ni kuondoa furaha. Ajua akishaondoa tu hiyo, atakupata maeneo mengine. Anakutenga kwanza na furaha ya Roho Mtakatifu, halafu anakuweka pembeni pembeni, kama simba anavyomshambulia mnyama anayejitenga, unashambuliwa na wewe. Twende sasa sababu ya tatu kwa nini ni muhimu tudumishe furaha ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Furaha ya Roho Mtakatifu inatupa hata afya, sio tu ya kiroho na hata ya kimwili. Inatufanya tudumu katika hali ya uzima na furaha. Ikiwa hata mimea, kuna mimea ukiiwekea tabia ya furaha, wanasema inasitawi, inasikia, inasitawi. Na ukiwa na hasira na kukasirika, wale kufanya utafiti, hizi wanaita greenhouse, nyumba za kijani zile zinafunikwa na mahema na maplastic. Mmoja waliweka mimea, watu wanakasirika, wanapita huko wamenuna, na nyingine watu wanaimba wana furaha, na mimea ile watu walikuwa wanaimba wana furaha ilichanua na kufanya vizuri zaidi. Sasa ikiwa mimea tu Ikipata furaha inachanua. Je, wewe mwanadamu ukipata huzuni sitakuwa ni mbaya zaidi? Na mimea ikipata huzuni inasinyaa. Kwa hiyo hii nataka kutia moyo ya kwamba mbali ya uzima wa kiroho hata wa kimwili. Ukisoma kwa mfano katika Mithali mlango wa 17 mstari wa 22, neno la Mungu linasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kwa Kiingereza nasema a merry heart is as good as medicine. Merry au a happy heart. A merry heart is as good as medicine. Kwa maana ya kwamba moyo wenye furaha ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Au moyo wenye huzuni, hata mifupa yako itakauka. Watu wenye huzuni, unakuta huzuni inaweza ikakuzeesha ukaondoka duniani mapema kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ina madhara hata kwenye mishipa ya damu na ufahamu wa mwili na kila kiungo, jinsi ambavyo unaishi. Kwa hiyo ruhusu furaha ya Bwana ishamiri ndani mwako, na ile furaha inaposhamiri, Biblia inasema ni kama dawa nzuri. Na katika hitimisho la somo la leo, nataka tu niongezee vidondoo viwili hivi. Kwa mfano ukisoma Wafilipi 4:4, neno la Mungu linasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Ukiona Mungu amelirudia neno lake kupitia neno lake mara mbili na tena, ujue lina umuhimu mkubwa sana. Anasema furahini katika Bwana nini? Siku ngapi? Zote. Za kupanda cheo kazini, za kushuka, za kufukuzwa kazi, za kufiwa, za kupata mtoto aliyezaliwa, wakati wa harusi, wakati wa amani, wakati wa ugomvi, wakati wa magonjwa, wakati wa uzima. Hapa Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote. Kuna sababu anasema tena nasema furahini. Hiyo ni Wafilipi 4 mlango wa 4 mstari wa 4. Kwa kumalizia, kingeweza kuwa kipengele cha 4, lakini nataka tu ni kama dondoo za kuhitimisha somo langu. Unavyoendelea kumwamini Mungu baada ya kuomba na kumshirikisha mahitaji yako, unatakiwa ufanye kitu hiki, uendelee kujifurahisha katika Bwana. Kwa sababu ukisoma kwa mfano katika Zaburi ya 37 mstari wa 4, 37 mstari wa 4, neno la Mungu linasema utajifurahisha katika Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Kiingereza nasema you shall rejoice in the Lord and he shall give you the desires of your heart. Yaani baada ya kumwamini Mungu umeomba mahitaji yako, usikae unanungunika, unafanya nini, unakata tamaa. Endelea kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, endelea kuomba, endelea kunena, endelea kumiminika na kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu. Na unavyoendelea kujaa katika ile baraka na ile furaha ya Roho Mtakatifu, Biblia inasema utajifurahisha katika Bwana na yeye atakupa haja au matamanio ya moyo wako. Kwa unaona inahusika sana si kupata majibu ya maombi. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kwa somo hili tunavyoelekea Christmas sasa. Nataka usikae ukaruhusu huzuni ikakumeza kwa sababu huna uwezo wa kununua nguo mpya kwa ajili ya watoto au kwa ajili ya mke. Wengine tuna wake ambao wana mahitaji sana, wanadai sana. Wengine tunamshukuru Mungu wake zetu kidogo kile anachopata au mnachopata, kama mnatafuta wote mnashukuru Mungu. Sababu muhimu katika Christmas, sikukuu inayokuja, sio mavazi ya nje, ni mavazi ya ndani. Kwa maana wale ambao hawajaokoka wampokee Yesu. Na Yesu sio kitoto kichanga bado kiko horini. Yesu alikuwa mtu mzima, alipopaa aliondoka mtu mzima, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na tusifikiri bado tu ni katoto katoto, hapana. Anagonga katika moyo wako Christmas hii, anataka ufungue moyo wako. Hakuna zawadi kubwa unaweza kumpa Yesu kama kumpa moyo wako. Unajua kinachoshangaza nini? Hii birthday ni ya Bwana Yesu, lakini ndio mwenye sherehe, lakini tunapeana zawadi sisi kwa sisi. Yeye hatumpi chochote. Yeye mpe moyo wako. Na kama ulishampa, mwambie Bwana nitajitoa zaidi kukutumikia. Hiyo itakuwa umempa zawadi. Toa zaka maalum, toa sadaka maalum Juma Christmas hii, kuambia Bwana Yesu, hii ni birthday, zawadi yako ya birthday yako. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, ingia kwa furaha. Uwe utavaa nguo mpya, hutavaa, utakula pilau, hutakula, utakula wali, hutakula kuku, utachinja mbuzi au ng'ombe, hukuchinja. Tunza furaha yako katika Roho Mtakatifu.
Na kwa kuhitimisha, mahali pengine nasema ufalme wa Mungu sio nini? Sio kula na kunywa, bali ni upendo, amani na furaha katika nini? Katika Roho Mtakatifu. Unaona, hiyo ni sehemu moja kuu, figa moja kuu sana, mafiga ya kuwa matatu. Hiyo moja la furaha ya Roho Mtakatifu inafanya unaisikia kweli niko kwenye ufalme wa Mungu na sio kula na kuvaa. Kwa hiyo Christmas hii ukiwa na hiyo furaha katika Roho Mtakatifu, uko katika ufalme wa Mungu kwa furaha na ushindi kabisa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, kutakia Christmas njema na heri ya mwaka mpya. Lakini najua kutakuwa na vipindi vingine vitakuja, basi kaa mkao wa kusubiri, inakuja video nyingine. Mungu akubariki sana, usisahau kulike na kusubscribe. Na kuna watu wengi nimekuwa nawatumia video kila wakati, na mimi sitaki nifike mahali nikukwaze alafu ni block. Natotaka kusema hivi, kama unaona nisipokutumia video huioni video yangu, basi ina maana bado hujasubscribe. Kwa hiyo unachotakiwa, kama hujui jinsi ya kusubscribe, uulize moja ya marafiki, watakuambia. Nitaandaa somo moja la kuonyesha jinsi ya kusubscribe na kugonga kengele, fupi sana, ili watu ambao hawafahamu waweze kufahamu. Lakini kama umesubscribe na naamini kabisa nikitoa video utaipata notification au utapata taarifa kwamba nimetoa video. Lakini kama unaona nisipokutumia moja kwa moja linki huyupati, basi ina maana huja subscribe. Kwa hiyo nakuomba sana usubscribe na usisahau kusambaza kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana, hadi wakati mwingine, kwa heri.